Vipimo huwa unabaki navyo kwenye simu? Kwenye simu yako vipo au unafuta?
Kuna vile vya mwisho vile ninavyo.
Au simu inachezewa na watu?
Hamna, labda watoto tu ndio wanachezeaga wanangu game. Lakini zile za ya mwisho ile ninazo.
Lakini nafikiri hawa kwenye, nasema hawa waheshimiwa kwenye utaratibu zao nafikiri wanazo kwenye faili lako.
Ya huko.
Ile lakini unausikiaje?
Mwili mimi nisikia niko vizuri. Yaani hapo mimi nahangaika na mstari tu. Tena sasa hivi ile dawa ndimu imeingia nakula. Yaani kuna hamu ya kula kila wakati.
Ndimu limao.
Ndio limao, nasema ndimu limao.
Na tulikuwa tuna njia tofauti ya, unajua miili ni mafuta inasumbua sana damu yake.
Ndio.
Unaweza kukuta umeshamaliza ugonjwa muda mrefu lakini unahangaika na mafuta. Kwa hiyo at least kidogo unaona kuna dalili nzuri.
Nahisi panaishia mwishoni ile. Ile ya kutia limao muda wenyewe unakuwa kunaingia mwishoni.
Na ile kazi kuipata, lakini imetupa faraja kidogo. Lakini damu yako ilikuwa ikishaanza kutembea tu lazima iandike mstari, lakini hadi sasa inataka kuunganisha mstari lakini bado inasumbua.
Unajua katika maisha kama una tabia ya kukatakata tamaa ni ngumu sana kufikia katika malengo.
Sawa.
Unajua tokea utumie dawa wewe ungekuwa ni mtu wa kukata tamaa, leo usingefikia hapa ulipofika.
Kweli.
Unajua kila mnapokutana na changamoto ndio unatakiwa uinamishe kichwa uone unaitatuaje ile changamoto ili uweze kusonga mbele. Lakini ukiwa mvivu wa kufikiri utaikimbia ile changamoto. Mara leo utakuwa hivi, kesho hivi, na haisaidii kwa kweli.
Kweli.
Sasa na imani ukiongeza tena, na hii lazima niipeleke mpaka dakika 15 ili tuweze kuona inajaza mstari au mstari unaendelea kupoteza mwelekeo. Lakini hadi hapa huwezi kumwambia mtu huyu ana VVU, lazima umpe miezi 3. Kama kweli virus wapo, wajitengeneze kwa wingi ili kipimo kidhihirike kama huyu mtu kweli ni positive. Hapa ongeza siku 3 kama bado uko Dar es Salaam uje tupime.
Siku 3.
Lakini unywe ya moto tu, na nasema unywe ya moto.
Mimi nakunywaga saa 12 asubuhi kama ile ya limao. 12 asubuhi kabla sijakula chochote. Ndio kila ile nikikaa kabla
Sasa ile muda ule ungekunywa maji.
ninywe maji 12 asubuhi.
Hii ungekuwa unakunywa ukishapata chai ya asubuhi ya limao, ingetusaidia haraka.
Hiyo ya limao. Sawa.
Yaani asubuhi unakunywa maji saa 12 asubuhi, tena unaweza ukakamulia hata kijiko kimoja cha limao ukanywa, alafu ukishapata chai ndio unakunywa hii dawa.
Sawa.
Na ipige mara 3 mchana baada ya chakula, na usiku ushapata chakula basi unakunywa. Naam. Nipe muda kidogo. Si kijana wa Arusha? Ah, Bryson, okay, nipe muda kidogo. Uzito wako ni kilo ngapi?
Na 90 sasa hivi.
Na 90. Grupu lako la damu?
Ukweli.
A.
Tokea nikupe hii dawa ya limao mpaka leo ni siku ngapi?
Mpaka leo ni siku ya 12 hapo, 12 au 13.
Siku 12.
12. 12.
Ipige hesabu. Maana kwanza ulichukua nikupa siku ngapi kwanza?
Alinipa kaniambia katumia muda siku 3 afu uje. Baada ya siku 3 nikaja kwa tarehe 2. Ndio tarehe 2 mpaka leo tarehe 10.
Sio siku 13 sasa. Ni siku 10.
Siku 10.
Maana ulianza tarehe ngapi?
Siku tarehe ngapi ile? Lakini nikaja hapa tarehe 2 ndio nakumbuka siku ambayo ile.
Maana nikwambia utumie siku 3. Alafu nikakwambia tumia siku 7. Baada ya kuona ule mstari ulivyokuwa umeshuka. Nikamwambia sasa ongeza siku 7 ili tupate picha kamili. Ina maana ni siku 10. Sasa tuongeze siku 3.
Siku 3.
Ina maana leo ni siku 10. Sasa tukianza kesho inakuwa 11, 12, 13. Siku ya 13 jioni ndio tuweze kupima. Okay, sawa.